به من دنس المخطئين ويرتقوا به إلى درجات المتقين. أحمده حق حمده المكين، وأشكره على فضله المستبين، وأثني عليه الخير كله في كل وقت وحين، وأصلي وأسلم على خاتم رسله وسيد أنبيائه أجمعين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masail fiqhia. Tupo katika mlango wa somo na kwenye kipengele cha ujubi asiyam, ni nani na nani wanaowajibikiwa kufunga. Tukasema kwamba katika zile sharti tano ambayo mtu anapaswa afunge, ya kwanza ikiwa Uislamu, ikiwa ataklif, kubaligh, al-itaqa, kuwa na uwezo wa nguvu, na kisha asiha na pia afya. Leo tunaingia katika jambo la iqama, ambayo ndio tutamwangalia msafiri, kwamba yeye msafiri sio katika watu wa wajibu kufunga, bali mtu ambaye ni muqim ndio wajibu kufunga, yani inapasa juu yake kufunga. Lakini musafir akifunga inajuzu, lakini sio mimbabi wujubu. Anasema shekhe hapa katika jambo la nne wala tano, almusafir wa huwa alladhi yakhruju min baitihi qasidan masafata alqasr, ni yule ambaye anatoka mtu nyumbani kwake anakusudia kutoka kwenda masafa ambayo ni mafupi. Na masafa mafupi katika safari maulama wameakadiria takriban ni kilomita 88. 88 ndio safari inaanza hukumu yake, kwamba ukiwa unaenda safari ya kilomita hizo, basi hapo unahesabika masafatul qasri. Kwa nini umesema masafatul qasri? Maanake ni sasa unaruhusiwa kuanza kupunguza zile swala, ikawa baada ya nne ukaswali mbili, ndio maana akaitwa masafatul qasri kwa kilo hizo. Ama ikiwa chini ya hapo, waweza ukaruhusiwa kufanya jamu, lakini huwezi ukaruhusiwa kupunguza. Mambo ndio yako kama hivyo. Kuna ingine kilomita 10 waweza ukafanya jamu, lakini huwezi kuruhusiwa kupunguza swala kama ni ruhusa. Kwa hiyo basi huyu msafiri naye akiwa amekwenda masafa kama hayo, anaruhusiwa yeye kufungua, kwa sababu ndio ilivyokuja sheria yetu. Walidhalika abaha Allah lianna safara madinatul mashaqqa, kwa sababu kule usafiri ni sehemu ya matatizo na mashakashaka sana. Ni sehemu ya mashakashaka sana. Unanidirikia usemi mmoja ulikuwa wa kiutani, lakini pia unaunganika na haya mashafa nini, masafa tu mashaka ya safari. Ambao wanasema msafiri kafiri, kwa maana kwamba yani yeye kwenye majambo yake anapata tabu mpaka anaacha ile mambo yanayotakiwa. Ni msemi wa maskhara na nini, lakini unaingia kwenye mashaka ya safari. Msafiri anapata tabu sana kwenye safari zake, ana ugeni, sengine kupotewa na kitu, anahitajika miadi kadha kadha. Kwa hiyo sheria imempa wepesi wa kufanya hivyo, lakini pia tutaona ni safari gani ambayo inayotakiwa katika definition tuliyosema hii, moja inaingia hiyo kwamba kuwa safari ambayo ni fupi yenye masafatul qasri, ambayo ni mubah hiyo safari, au taa, mtu anakwenda kwa ajili ya taa. Vipengele vitatu, iwe masafatul qasri li amri mubah au taa, ndio katika jambo la halali la kawaida, kumtembelea ndugu, kwenda shambani kwako, kwenda mjini kwako, namna hiyo. Hizo ni za mubah.
Alafu kuna safari za taa, zinaingia mtu kwenda kufanya jambo ambalo ndani yake unakuwa umemtii Mwenyezi Mungu, kwenda kupatanisha watu, kwenda kufanya biashara, yote ni katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo tutakapotueleza tutajua zaidi nini kinachohitajika. Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Faman kana minkum maridan au ala safari fa'iddatu min ayyamin ukhra. Mambo maradhi tushazungumza, lakini kwenye safari, yeyote atakuwa katika safari basi ahesabu zile siku ambazo amekuwa safarini kisha aje kuzilipisha. Au kwa maana hapa katika aya kuna wanasema majazo harf, kuna kitu kimeondoshwa kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa aftara fa alayhi iddatu min ayamin ukhra. Fa aftara fa alayhi, ndio maana akasema fa iddatun, manake fa aftara fa alayhi, anatakiwa aje alipe, hiyo maarufu. Na hadithi nyingi zimekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisafiri na masahaba wake, anafunga na masahaba wake, kuna wakati hafungi, au masahaba wengine walikuwa wakifunga, wengine kwenye safari hawafungi, walikuwa wakitoka kwenye safari zao, na safari zao zina mashaka, sio kama sasa hivi. Kwa hiyo akasema kwamba kunna nusafir, tulikuwa tunasafiri, ambayo ni riwaya ya Imam Bukhari, tulikuwa tunasafiri maa nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam ya'ib as-sa'im wala al-muftir wala al-muftir wala as-sa'im, ilikuwa hamuoni ubaya mwenzie mtu aliyofungua na wala hamuoni ubaya mwenzie mtu aliyofunga kwenye safari, kwa sababu hizi ni sheria na sheria zote kwa mtu na mazingira yake. Tofauti sisi leo hii ikishatokea tumepishana tu kidogo rai, ishakuwa ni uadui na ugomvi. Wakati Mtume swalla salam anatufundisha katika kundi moja la masahaba wako wamoja kwenye kupambana kwao, kwenye kupigana kwao, kwenye safari zao za ghazwati, lakini umoja wao hauvunjwi kwa zile ikhtilafu za fikra. Kama sisi leo umoja wetu unavunjwa kwa zile ikhtilafu za nini? Za fikra. Huyu akiwa na fikra hii hamtaki mwenzie, kwa nini uko na fikra hii? Hapana, inatakiwa zile ikhtilafu zipo, ndio ufahamu. Hatuwezi kuwa na ufahamu mmoja watu wote, lakini sisi mwisho wa siku ni wamoja. Ndio kama hivi, waman kunna nusafir ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunasafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam ya'ib as-saimu ala al-muftiri, amtii aibu, amuone vibaya yule aliyofunga mwenzie aliyofungua, akaza kusema wewe vipi bwana, wewe kadha kadha, haoni vibaya. Wala al-muftir ala as-saim, wala yule mwenye kufunguza au aliyofunga. Kwa hiyo fadalla alhadith ala anna iftara fi safari rukhsa, ni rukhsa imetolewa. Man akhadha biha fahasan, mwenye kuichukua hiyo rukhsa amefanya uzuri. Wa man akhadha bil azima wa hiya siyam, na mwenye kuchukua yule ukakamavu na kujikaza na ni kufunga, fala haraja alayhi, hakuna dhambi, hakuna ubaya juu ya hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika riwaya nyingine alitoa Imam Muslim kwamba akawa anamwambia, alikuwa mtoto akimwambia inni ajidu fiya quwwa. Mtume akisafiri na wasahaba zake, kuna mwingine anamwambia inni ajidu fiya quwwa, mimi ya Rasul najisi nina nguvu nguvu, ala siyami fi safari fahal alayya janah, mimi nina nguvu kufunga ndani ya safari, je, kuna dhambi yoyote nikifanya hivyo? Mtume anakuambia hiya rukhsa. Mtume alijibu vipi? Hiya rukhsa min Allah, hiya rukhsatun min Allah, hiyo ni rukhsa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla. Faman akhadha biha fahasanun wa man ahabba an yasuma fala haraja alayhi, mwenye kutumia rukhsa ni vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda aone rukhsa zake zinatumika kwa kuonea huruma waja wake. Mwenyezi Mungu alimpendeza sana akiona ametoa rukhsa kitu fulani, waja wake wakaitumia. Ndio maana Mtume akasema katika riwaya, wa man akhadhaha biha fa huwa hasan, hiyo ni uzuri. Wa man ahabba yasuma fala haraja alayhi, hakuna madhara ndani yake. Kwa hadithi nyingi sana zipo namna hiyo, wakati hautoshelezi kuzitaja. Tuje katika nani sasa katika hao wasafiri anatakiwa afungue, ambazo zinaitwa shurutul fitr fi safari, sharti za kufungua katika safari. Sio kila mtu anafungua tu, Akaacha wajibu wa kidini. Hapana, akavunja, mfano akavunja swala au akakusanya swala au akafunga Ramadhani na mfano hivyo, la, kwani ruhusa zimekuja maalum kwa watu maalum kama vile sheria ilivyo. Namba moja ya sharti ambazo zinatakiwa mtu uweze kufungua ni ile tuliyodefine katika maelezo ya nini ya msafiri, ambayo ni ayakuna safaru, hiyo ya safaru safara qasri, ni safari ya masafa ya kasri. Na tumesema ni kilo ngapi takriban kwa vipimo vyetu vya leo. Kuna vipimo vingi wamevitaja ulama huko, kina farsakh sijui kina masafati sijui, lakini sisi kwa kilo zetu ni 88. Kwa mfano kidogo hapa ukatoka zako hapa mpaka Chalinze nafikiri ni kilomita 80, 90, hapa mpaka Chalinze 90. Kwa hiyo upunguze mbili tu pale ya nyuma kidogo ya Chalinze, ushakuwa umefaa kuanza kufanyaje, kuwa msafiri. Na kuwa msafiri, ruhusa tunayozungumza hapa ushajaliwa kuwa nayo, ushajaliwa kuwa nayo. Kwa hiyo ndio sharti ya kwanza kabisa ya kufanya nini, ya kufungua wakati wewe uko safari. Na Imam Bukhari katika kuielezea hadithi ya Ibn Amr ibn al-Abbas radhiallahu anhu, kana yuqassiran wa yufattiran fi arba'ati burdin wa hiya 16 farsakhan. Kwa vipimo vyetu ndio hivyo tulivyovitaja. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo lilikuwa hapo limethibiti toka zamani za masahaba.